Alright guys, welcome back. I want you to pay close attention, then listen to this. Is it a prophecy from this Bishop Israel? What he is trying to prophesy or rather reveal about Edwin Sifuna.
Na labda nitaka niongee kuhusu mtu anaitwa Sifuna. Sifuna ni nani? Sifuna ni yule ambaye amebeba nyota ya uongozi wa ODM. Maana watu wengi wanajua ODM ilikuwa ni ya baba, na baba aliondoka, na alipoondoka, kama kuna mtu amebeba nyota ya ODM ni Sifuna. Edwin Sifuna ndiye amebeba nyota ya uongozi wa ODM. Na labda hapa tu ni kwa wale watu ambao wana macho ya roho peke yake wataweza tambua, lakini wale hawana macho ya roho hawatatambua Sifuna ni nani. Na maana yake tu Sifuna hawezi amka tu leo na aweze kupull umati wa watu na waweze kumfuata bila sababu. Na kila uongozi unatokana na Mungu. Na kila mtu aliye na nyota, nyota yake inatokana na Mungu. So unakuta kwamba Sifuna labda watu watamchukua kama senator tu, lakini Sifuna is more than a senator. Sio senator tu, is more than a senator, kwa sababu ni mtu saizi ambaye amebeba nyota ya ODM. Na utakuta walio na macho sasa wataanza kumfuata, na utaangalia kwamba wanaomfuata ni watu wamefunguliwa macho. Mtu kama Orengo, Orengo hawezi fuata mtu kama hajui ni nini kiko ndani yake. Na hao ndio unakuta kwamba ni watu ambao wamefunguka macho pia ya kisiasa na ya kujua tunaelekea wapi. Na kuna kabila ambalo mimi labda nitaliongelea, na si kwamba mimi ni mkabila, lakini kuna kabila moja linaamini kwamba ODM ni mali ya lile kabila, na ni kabila la kutoka Nyanza, la kutoka ambao linaitwa Luos. Luos wanaamini kwamba ODM ni property yao, na wanaamini kwamba ODM ilikuwa ya Raila, na kwa hivyo wakati Raila ameondoka ibaki kuwa property ya Luos. Na nitawaambia hivi, hapo wamekosea, kwa sababu ODM ilikuwa ni chama cha kitaifa. ODM haikuwa chama cha kabila moja. ODM ilikuwa ni chama cha makabila yote katika nchi hii ya Kenya. ODM ilikuwa kila mahali na ilikuwa imebeba members kila mahali, lakini kuna watu saizi ambao wanadhana ya kwamba ODM ni ya Luos peke yake, na ndio sababu wanapigana kama Luos kwamba ODM ibaki ya kuwa Luos. Ndio sababu unaona kwamba wanataka kuondoa watu wengine katika vile, wanataka kupiga watu wengine ambao wanakosa kusupport Luos. Kwa hivyo wanaamini kwamba hao ndio wanapaswa kusapotiwa, si watu wengine. Na kuna huu uongozi ambao ni wa kidikteta na pia ni kutokuwa na ukomavu wa akili, kwa sababu jambo la kwanza, Luos wamekuwa wakisapotiwa na kabila zingine miaka yote. Si kumaanisha kwamba Luos ni lazima wasapotiwe kila miaka, na kuna watu wanadhana kwamba saizi lazima makabila mengine ya support Luos, na wasipo support Luos ama ile njia ambayo Luo wameamua ndio njia ya kila mtu kupita. So kuna hiyo dhana ni ya upotovu, kwa sababu sasa kuna msimamo ambao ni wa kibinafsi, na ukiangalia sasa waliochukua msimamo sasa kama wale wachache wa kumfuata Ruto ni watu ambao wamechukua msimamo wa kibinafsi, si msimamo wa kitaifa. Hivyo kwa wachache wanataka kulazimisha makabila mengine ya wafuate ile njia ambayo wamefuata, na wasipowafuata wanaanza wanataka kuwalazimisha, kama jinsi ambavyo uliona kwamba wamepiga Osotsi. Hiyo ni njia moja ya kulazimisha makabila mengine yafuate Luos mahali ambapo wanafuata. Jambo la kwanza waelewe kwamba ODM wakati ule ilikuwa na Raila kama kiongozi, na alipoondoka ule uongozi unabaki kwa mtu aliye na nyota ya chama, na aliye nyota ya chama kile cha ODM ni Sifuna. Wengine wote itabidi kwamba wafuate, wakae nyuma ya Sifuna, na kama watakaa nyuma ya Sifuna basi watapoteza. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, yoyote ambaye hatakuwa mfuasi wa ODM ambaye hatakuwa nyuma ya Sifuna popote alipo katika nchi ya Kenya atapoteza na ataanguka katika nafasi yoyote, iwe ni ya county rep ama ni ya kiti cha ubunge na ugavana. Yote ambaye ni mwanachama wa ODM na ungetaka kuwania chama, unless sasa uwe nyuma ya Sifuna, na kama utakuwa nyuma ya Sifuna utapoteza. Na mimi si mkabila, jambo la kwanza mimi siongei, jambo la kwanza mimi si Mluya, Ndio nitetee kwamba ukabila, mimi nasema kwa kweli, kama utakuwa nyuma ya Sifuna wewe utapoteza. So nyota ya Sifuna kwa sasa, nyota ya ODM kwa sasa iko na Sifuna, na wale wote na ambao wananuia kuleta furugu na watafanya furugu yao tu, lakini at the end of the day nyota ya uongozi kwa sasa iko na Edwin Sifuna.
And before we look into the interpretation of all this, the so-called prophecy, in case this is your first time coming across us, kindly please consider subscribing to this channel. And we normally say that in politics, nothing happened out of mere coincidence. There is some of the message that this pastor, or rather this bishop, was trying to pass. And as you have all listened to it, the message is very strong. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.